Yangu inakwenda sasa mpaka 3 kamili, na sasa ni muda mwafaka tutazame kwa utulivu The Profile ya leo. Nilivyokujuza mapema, wako AIC Buzuruga Kwaya, wana wa Tunda la Roho ambao tuko nao hapa kwenye The Profile. Punde baada ya The Profile nitamkaribisha sasa rasmi Mchungaji Beatrice Kimaro. Karibu. Hujambo na karibu katika The Profile au Wasifu wa leo katika Amka na Tumsifu Mungu. Msimulizi wako ni mimi Alois Nyanda na mwandaaji ni Emmanuel Makuliga. Leo tunaliangazia kundi zima la waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Buzuruga, wanafahamika kama AIC Buzuruga Kwaya. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu kujua haswa historia kwa ufupi sana, tuweze kujifunza nini hasa wanafanya na watu wanaweza kubarikiwa nini kupitia wao. Na hapa niko na mwenyekiti mstaafu miongoni mwa waasisi wa kwaya hii ya AIC Buzuruga. Karibu sana mwenyekiti.
Asante mtangazaji. Mimi jina langu naitwa Kalebu Madata Nikodemu, ni kati ya waasisi wa kwaya hii ambayo ilianza mwaka 1987. Na chanzo cha kwaya hii ni kwamba ilikuwa ni wazo kutoka kwa mzee wetu, yani baba mzazi ambaye alikuwa mchungaji katika kanisa hili, mchungaji wa kwanza. Yeye ndo alianza kutufundisha kwaya tukiwa tunaimba kama vijana wa watoto wake katika familia.
Kalebu anasema walipoanzisha kundi hili walikuwa na jumla ya waimbaji 6 tu, ambao kwa nia moja walianzisha safari ya milima, mabonde, mpaka leo hii wako hapa katika kumtumikia Mungu. Na nilipofika katika kanisa la AIC Buzuruga, nilitaka kujua hasa lengo la kuanzishwa kwa kwaya hii lilikuwa ni nini.
Baadaye waliongezeka tukafika kama 16 hivi, lakini katika familia tu, na baadaye zilikuja familia zingine, ndio ikaanza hatua ya kuendelea mbele.
Nia, lengo na kuthubutu huko kulichangiwa na nini?
Uthubutu ni kutangaza neno la Mungu, kwa sababu tulikuwa watoto wa mchungaji. Kwa hiyo Mungu alipenda kumtumia baba aweze kutusaidia katika neno la Mungu, na ndipo chanzo cha kwaya hiyo, kwamba kufundishwa sisi wenyewe neno la Mungu na kufundisha watu wengine neno la Mungu.
AIC Buzuruga Kwaya wanasema safari ya kumtumikia Mungu si nyepesi kama watu wanavyodhani, ni ngumu, inahitaji kujitoa kwa hali na mali.
Kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunakatishwa tamaa, naambiwa, kwa mimi nilikuwa ndio mkubwa kuzidi wote pale. Unaambiwa huyu anaimba na chekechea, huyu vipi amekosa kazi? Changamoto zilikuwa nyingi sana. Watu walikuwa hawaoni kama, kwa sababu tulikuwa familia, hakuona kama kuna kitu cha maana hapo kinachoendelea. Wakati mwingine mnazomewa, hata kuzomewa, hilo ndio lililokuwa kubwa, kuzomewa, wanaona kama vile mmekosa kazi. Nafikiri ndio ilikuwa changamoto kubwa.
Mimi naitwa Anthony David Ikongo, na makwazo hayakosekani, lakini kwa sababu tunamtumikia Mungu, yote huwa tunafika mahali fulani tunasamehe. Na kitu kikubwa ni kuangalia ni kwa nini uko humu kwa ajili ya kumhubiri Kristo. Mauzi kama binadamu yapo, lakini kama sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa kufika mahali fulani tusamehe. Mauzi kweli yapo, lakini tunatakiwa kusamehe.
Na mpaka sasa mtazamaji wa nyimbo za Injili na kuhakikishia kuwa Buzuruga AIC Kwaya wapo na wanaendelea kumtumikia Mungu, japo walianza wachache na sasa kundi hili lina jumla ya waimbaji au wanachama zaidi ya 95, kwa pamoja wameamua kuwa wamoja.
Kwa 95 mimi naona 40 na kitu hapo, 20 na kitu. Wako wapi wengine?
Hawa ni baadhi.
Okay.
Kulingana na majukumu ya watu hawapo hapo wengine, lakini kwa idadi iliyoko ndani ya daftari ni zaidi ya hawa. Ndio.
Mnaishije kama wanakwaya hapa sasa? Nilimsikiliza mhubiri mmoja kwamba wakati mwingine mkikutana watu wengi mnashindwa kukaa, mvurugano mkubwa. Nyinyi mtupitisheni watu wanaojifunza huko wajue nyinyi mnaishije kama kundi kubwa lakini lina umoja.
Kwanza kwa AIC Buzuruga Kwaya tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupatia kutupa upendo wa kudumu. Kwa maana kwamba toka kwaya imeanzishwa tumeshikamana. Si kwa sifa yetu, sifa tunamrudishia Kristo. Na tunadumu sana katika maombi. Tunamtanguliza Kristo katika mambo yetu na ushirika kwa ujumla kwa wanakwaya. Kwa maana kwamba ushirika tulionao wakubwa tunauambukiza mpaka kwa watoto.
Tunda la Roho ni amani tele, utu wema, fadhili, uaminifu. Utu wema, fadhili, uaminifu.
Tunda la Roho ni kuwa wapole. Tunda la Roho ni kuwa na kiasi. Tunda la Roho ni kuwa wapole. Tunda la Roho ni kuwa na kiasi.
Kabla ya kuitwa AIC Buzuruga Kwaya, walikuwa wanaitwa kwa jina jingine ambao kwa kauli yao wanasema waliamua kubadili jina hilo na kuita AIC Buzuruga Kwaya.
Na wakati huo basi ilibadilika tena baadaye kwaya ikawa inaitwa Heri Kwaya.
Kwaya hii imejawa na waimbaji wenye karama mbalimbali, wako mchanganyiko, watoto, vijana, wakina mama, wazee.
Basi baada ya hukumu yake Bwana Yesu walimbebesha msalaba. Kama hivyo.
Haleluya Mwokozi.
Okay.
Nimetanguliwa kama na walimu watatu. Uimbaji ulikuwa chini kidogo. Kwa maana ya kwamba sauti ya kwanza wanaimba kama ya kwanza, ya pili tumeibadilisha kwa sasa. Lakini kuna sauti ya kwanza wanaimba heri wenye moyo safi watamuona Mungu, si ndio? Ya pili, heri wenye moyo safi watamuona Mungu, ya pili. Ambapo ya pili kwa kipindi kile ilikuwa inaimba hivyo, ila kwa sasa heri wenye moyo safi watamuona Mungu, ya pili. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Mpaka sasa mna album ngapi labda? Na ujumlishe hilo swali kwa kwamba mmeshawahi labda kufanya tour kwa ajili ya kwenda kuimba, kutoa huduma sehemu nyingine, mnapokea mialiko au hampokei kabisa mialiko? Kwa hiyo nataka kujua kwa ujumla wake. Karibu sana.
Kwa upande wa tours, sisi ni wahubiri, tunapokea mialiko ya Injili. Shinyanga tumetumika, Dar es Salaam, Chang'ombe pale, hata pale amini wapi hapo Geita, unaona, hata kijijini pia tumetumika.
Na hivyo walifanikiwa pia kualikwa sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mna album ngapi sasa tangu mmeanzisha hii kwaya? Ina miaka mingapi sasa kwa ujumla tangu mmeanza ile miaka 34? Mnaweza mkawa mna album ngapi kwa ujumla wake?
Audio ziko kama 7 hivi.
Kwa maana ya album 7.
Audio tu. Audio tu. Lakini albamu tunazo 5. Tunazo 5.
Kwa majina tunaweza tukazifahamu, tukazikumbuka.
Kuna Tunda la Roho, hiyo ni video. Tunda la Roho, Heri wenye moyo safi, kuna Jihurumie Mwenyewe, kuna Mimi Nimeamua, na hii mpya hatujaitambulisha vizuri, lakini tunaipika na kwenda kutoka vizuri.
Kwa ziko 5.
Mimi naitwa Steven Jeremia Lugembe, na ndo mwenyekiti wa sasa.
Mwenyekiti wa sasa. Mwenyekiti wa sasa, labda nifahamu Mr. Jeremia. AIC kwaya ziko nyingi sana. Unadhani kwaya yako hii unaoisimamia kwa sasa kama mwenyekiti inaweza kuwa ni moja kati ya kwaya bora kabisa kuliko kwaya nyingine zozote zilizoko hapa nchini?
Lakini niseme kwamba ni miongoni mwa kwaya bora nchini kwa sababu ubora una vitu vingi. Ubora unahitaji rasilimali watu. Tayari tuko sasa kama mwalimu alivyosema tuko zaidi ya 95. Kwa hiyo hicho ni kigezo mojawapo cha ubora. Lakini pia tunavyo vitendea kazi vizuri. Mpaka sasa tuna vyombo si chini ya shilingi milioni 85 kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hiyo ni kigezo cha pili cha ubora.
AIC Buzuruga Kwaya pia wanapatikana katika kanisa la AIC Buzuruga Nyakato Mwanza. Pia wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la AIC Buzuruga Kwaya au Tunda la Roho. Nje ya uimbaji kama hivi vimewasaidia nyinyi kujisimamia wenyewe.
Iko miradi ambayo tayari inaendelea kufanya kazi. Kwa mfano mpaka sasa tuna mradi wa mashine ambao tunapaki unga safi ambao unajulikana kwa jina la Tunda la Roho Food. Lakini pia tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kujiingizia kipato, ikiwemo kila tunapofanya recording tunafanya uzinduzi pamoja na kuuza zile nakala. Kwa hiyo tuna vyumba vya maduka ambao tumevikodisha kwa wafanyabiashara, viko pale kwa nje, kama utapata muda unaweza kuviona, pia nao vinatuingizia. Na kwa sasa tunatarajia sasa kuwa na eneo kubwa kwa ajili ya uwekezaji.
Karibu sana. Naitwa nani?
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Imelda Masaba. Napenda kuwaambia ndugu wa Tanzania kwamba tudumu katika kumtangaza Kristo, sababu ndiye njia yetu itakayotufikisha kila mmoja mbinguni.
Kwa majina naitwa Arnold Elikana. Nachopenda kuomba Watanzania wote, kikubwa cha kujifunza ni unyenyekevu, alafu cha zaidi ni upendo na mshikamano.
Na kwa kupitia wasifu huu au the profile, AIC Buzuruga Kwaya wanasema kumtumikia Mungu kuna faida, hivyo tusimwache Mungu. Viongozi na wachungaji wa kundi hili kazi yao ni kuhakikisha wanawalea vyema, hasa kundi hili lililokuwa na watu ama idadi kubwa ya watu. Wanawafundisha kwa usahihi neno la Mungu na kuishi katika mema ili wapate neema na baraka wa kuwahubiri na kumtangaza vyema Kristo kwa mataifa yote.
Kwa jina naitwa Zefania Itemo.
Okay.
Ni mlezi wa kikundi cha kwaya Buzuruga. Kwa
Walea maana yake nini? Unawafanyaje?
maana yake ni kuwaongoza katika maadili ya neno la Mungu ili kikundi kitumike katika maadili ya neno la Mungu.
Naitwa Samuel Haruni Kirasa, ni mlezi wa AIC Buzuruga Kwaya.
Okay, mpaka sasa hizi changamoto mmezitoa kiasi gani au zinajizalisha kila siku? Kama nyinyi walezi mnakumbana na nini?
Magumu yapo, kama sasa kikundi kimeshakuwa kikubwa, kikundi pia kitahitaji kusafiri. Tunalo lengo pia mbele yetu kwamba kikundi lazima kipate usafiri, ambapo kinapohitajika kwenda kutoa injili sehemu kiweze kusafiri kirahisi zaidi.
Sasa Waisraeli walipoona jambo hilo wakaanzisha sasa dini, wakaanzisha madhehebu, kaanzisha madhehebu ya Kifarisayo, Wasadukayo, waandishi, ili kuzitetea sheria hizo, kuzielezea sheria na kuzifundisha. Ilikuwa hivyo vyuo maalum, kina Gamalieli alikuwa chuo cha Gamalieli, wakafundisha sasa Mafarisayo na Masadukayo. Sasa viongozi wa dini hawa wakaendelea kufundisha sheria na kuzikaza sheria na kuzifuatilia kwa lazima.
Na leo kama nilivyokujuza, tulikuwa tunaangalia AIC Buzuruga ambao wametupa safari yao ndefu ya historia ambayo walikoanzia, changamoto zao, matarajio yao, matamanio yao, miradi wanayomiliki, wanapatikana kwenye mitandao kiasi gani, wanakwenda kutoa huduma katika maeneo gani na maeneo gani. Wako hapa Buzuruga, na sasa tusikilize, na hii itakuwa ndiyo tamati ya The Profile. Karibuni sana.
Wengi husema wameokoka, kumbe ni wokovu wa kimwili, hata matendo yao si matakatifu. Kila siku utawaona makanisani wakiingia, kumbe mioyoni mwao hawana Roho Mtakatifu.
Nani tutakuwa naye wiki ijayo? Basi endelea kufuatilia kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube kwa jina la Amka na Tumsifu Mungu, Instagram Amka na Tumsifu Mungu, Facebook Tumsifu Mungu na Twitter @TumsifuMungu. Pia kumbuka kusubscribe huko ili uweze kuendelea kupata mafundisho ya neno la Mungu. Kwa niaba ya timu nzima ya Amka na Tumsifu Mungu, tunawatakia na kuombea utumishi mwema. Mungu tunayemfahamu asiyelala wala kuchoka akawafanye kuwa imara siku zote. Kwa niaba ya timu nzima ya Amka na Tumsifu Mungu, mimi ni Alois Nyanda na mwenzangu ni Emmanuel Makuliga, na hii ni The Profile. Wiki ijayo atakuwepo nani? Ungana nasi tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awabariki. Anasema nakumbuka wana nyimbo moja inaitwa Tunda la Roho. Akasema mko vizuri sana, Mungu awaongoze siku zote. Bailwangawe Shede kutoka Meatu anasema kipindi kinaenda vizuri sana. Fatma kutoka Tanga. Aya, The Profile imenikosha zaidi. Mungu awabariki sana. Mwingine anaitwa Credo kutoka Malampaka. Mimi ninavyoijua sema toba ni ile hali ya kurudi mbele za Mwenyezi Mungu kuomba kusamehewa madhambi ambayo umefanya ili uweze kubarikiwa. Sana sana. The Profile ndio inakamilika hivyo ya AIC Buzuruga Kwaya ambao leo ndo tulikuwa tumewatembelea na tumezungumza nao, tumewasikiliza safari yao jinsi ilivyokuwa. Na awali nilikueleza kwamba leo ni Jumapili ya